Ni RJ mtazamaji wa The Third TV, I hope uko poa au sio? E bana, leo nimekuandalia listi ya mastaa watano wa kike kutoka 255 Bongo wanaoongoza kwa kula bata nchini Dubai. Tunafahamu kwamba Dubai ni moja kati ya mataifa ambayo watu wakubwa au mastaa wakubwa huyatumia kwenda kula bata, na si mastaa tu, bali ni watu wenye pesa zao. Unaweza ukawa star lakini huna mkwanja, au sio? Yeah, gharama za kutoka hapa kwenda Dubai pia si kitoto ise, lakini pia zile gharama za kuspendi kule Dubai maybe siku 5 au wiki ni mkwanja mrefu sana. So mpaka mtu anatoka hapa kwenda Dubai kwa ajili tu ya kula bata, kuweka akili sawa, yani kurefresh, ujue ni mtu mwenye pesa zake, au sio? Yeah, ipo hivyo bana. Mimi naitwa Cheers Kids na hii ni The Third TV. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, kwa sababu sisi kazi yetu huwa ni kuhakikisha haupitwi na mastori yote kuhusiana na industry ya burudani pamoja na mastori ya wasanii wako pia. Yes, moja kwa moja tuifungue top 5 yetu kwa kuanza na namba 5. Namba 5 bwana imekamatwa na Gigy Money. Gigy Money ni moja kati ya masuperstar wa kike kutoka hapa Bongo ambao wana represent industry ya Bongo Flava. Bwana, tunafahamu Gigy Money ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri pia. Si vibaya. Yes, Gigy Money anafahamika kwa ngoma zake kadhaa ikiwemo Kiki ni Gigi, lakini pia ana ngoma itwayo Mimina. 2022 pia ametoa ngoma ya Pressure. Yes, Gigy Money ni msanii pia ambaye huwa hachukui muda mrefu bila kwenda Dubai. Anapendelea sana kwenda Dubai kwa ajili ya kula bata na nini. Kama wewe ni shabiki yake ama mfuatiliaji wake ama umemfollow katika mtandao wake wa Instagram, basi utakuwa unalijua hilo. Gigy huwa haupiti muda mrefu bwana. Anakwea pipa anaenda zake Dubai kwa ajili ya kuweka akili fresh na nini. Yes, na kuna kipindi fulani hivi alipitia masekeseke hapa na pale, basi alikuwa anatumia muda mwingi sana kwa ajili ya kwenda Dubai na kurefresh mind. So Gigy Money, boss lady mwenyewe, Gigy mwenye pesa zake, amekamata nafasi ya 5 katika ile chat ya wasanii watano ambao huwa wanatumia pesa ndefu sana kule Dubai kula bata. Okay, nafasi ya 4 ndo halali yako hivi sasa ambayo imekamatwa na Madam Mobeto. Hamisa Mobeto bana katika nafasi ya 4. Hamisa ni moja kati ya mastaa hapa Bongo wenye nyota inayong'ara kweli kweli. Hili halipingiki. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri sana wa habari za burudani ama industry ya burudani hapa Bongo, basi hili huwezi ukalipinga kabisa kabisa kabisa. Kwa nyakati fulani Hamisa tuliona bana akispendi na Rick Ross. So Hamisa ni moja kati ya mastaa ambao wao kula bata kwao ni kitu kidogo sana. Na unajua bana, kula bata si kila mtu anaweza, kwa sababu bata ni matumizi ya pesa. Je, hizo pesa unazo? Hapo ndo tunapopishana ise. Lakini pia Davido naye kwa kipindi tofauti tofauti alionekana kumpa salute sana Hamisa Mobeto. So Hamisa ni moja kati ya mabinti wenye mvuto sana, wanawake wenye mvuto kwelikweli, na wazungumzia Hamisa yumo. Na anapendelea sana kula bata. Yes, Hamisa huwa anatumia pesa zake kuelekea huko Dubai mara tofauti tofauti kula bata. So ukipita pia katika IG yake, yani Instagram account, unaweza ukajionea namna ambavyo anaposti picha zake akiwa Dubai. Zila so editing I say, tuwekane sawa kidogo hapo. Hamisa anaenda kweli Dubai bana. So kama hujafanikiwa kuona picha zake, basi unaweza ukapita katika IG yake ya Mama Mobeto na ukajionea bana namna ambavyo huwa ana spend huko Dubai kwa ajili tu ya kula bata. Yes, Hamisa Mobeto katika nafasi ya 4, lakini kwa kukukumbusha tu kwa faida yako, Hamisa hivi karibuni bwana amezawadiwa na mpenzi wake zawadi ya gari la kifahari la mamilioni ya pesa. Hapa naizungumzia Range. So kama wewe pia ni mtu wa kufuatilia habari za burudani, basi lazima hii itakuwa haijakupita. Hamisa hivi sasa anamiliki Range, lakini hajamweka wazi yule ambaye amemzawadia hiyo Range, lakini ni mpenzi wake. Hicho ndo alichokisema. Ni nani hilo? Wengi wanaulizana, je, ni Vunja Bei ama nani? Hatujui bwana, au sio? Lakini endelea kukaa karibu na The Third TV, sisi tutakujuza tu. Okay, nafasi ya tatu ndo inayofuata hivi sasa ambayo Imekamatwa pia na madam mwenye pesa zake. Hapa namzungumzia Irene Uwoya. Huyu anayewakilisha vyema sana industry ya Bongo Movie kwa kuwa ni moja kati ya wanawake wenye mkwanja mrefu kutoka huko Bongo Movie, na tunafahamu kwa hivi sasa Bongo Movie design kama imelala fulani hivi, lakini sio kwamba hawaingizi mkwanja kupitia Bongo Movie, no. Bongo Movie bana ina masuperstar wengi sana wenye mkwanja mrefu na Irene Uwoya yumo. Ukiachana tu hata safari ya kwenda Dubai, utalii wa ndani pia Irene Uwoya anaufanya sana. Juzi kati hapa alikuwa na tour yake ambayo amespend pesa kibao aisee. Aristotle alisikika kwenye video moja hivi akitaja ile akiwa ameshika ile listi ya pesa ambazo Irene Uwoya amespend katika tour yake. Aisee, ni mkwanja mrefu kweli kweli. Yeah, huyo ni Irene Uwoya katika nafasi ya tatu. Na akienda Dubai bwana Irene Uwoya huwa yeye ana sifa ya kutumia mkwanja kinoma noma, huwa anakodi Rolls Royce. Unaifahamu Rolls Royce we? Ni bonge moja ya gari ya kifahari. So kuikodi Rolls Royce so pesa ndogo ise, si masihara. So Irene Uwoya huwa anatumia pesa kwelikweli huko Dubai, lakini pia huwa anakodi helicopter kwa ajili tu ya kumsogeza kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Yeah. Kuna watu wanatumia pesa ise, unaambiwa tumia pesa ikuzoe. Huyo ndo Uwoya katika nafasi ya tatu. Na pia kwa faida yako nikukumbushe tu kwamba Uwoya hivi karibuni alikuwa akiandamwa na ile skendo ya connection yake kuvuja, yani video chafu ya ngono. Yeah. Bwana, mambo ndo iko hivyo bana. So tunategemea wakati wote kuanzia hivi sasa Uwoya lazima atatimka kuelekea Dubai kwa ajili ya kurefresh, kwa sababu zile michongo huwa zina athari fulani hivi kisaikolojia. Yeah, hiyo ipo wazi aise. Bana, nafasi ya pili ndo halali yako hivi sasa ambayo imekamatwa na Kajala Frida. Yes, Kajala huyu naye pia ni moja kati ya wanawake ambao wanawakilisha vyema sana industry ya Bongo Movie, na pia tunafahamu kwamba mahusiano yake na Harmonize hivi sasa yamerejea na wanaendelea kuijenga familia. Tunachosubiri ni ratiba rasmi tu ya ndoa. Ndoa itakuwa lini ndo kitu ambacho sisi tunasubiri, lakini Kajala ni moja kati ya masuperstar ambao wanaongoza sana kwenda kula bata kule Dubai. So Kajala ni moja kati ya mastaa wenye mkwanja mrefu sana kutoka hapa Bongo. Bana, Kajala ni mpambanaji tunafahamu aisee. Yeah, ana biashara mbalimbali ukiachana na tasnia yake ya sanaa, lakini pia Kajala ni moja kati ya mastaa wa kike wenye wafuasi wengi sana kupitia digital platforms. So hii kitu nayo pia inamuingizia pesa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu anapata endorsement kutokana na umaarufu wake na kuingiza mkwanja. So Kajala huwa anatumia mkwanja mrefu sana naye pia kwa ajili ya kuspendi tu kwenda huko Dubai kula bata. Bana, namba moja ndo halali yako hivi sasa ambayo imekamatwa na mtoto wa Kajala mwenyewe. Bwana Paula Kajala. Paula naye wengi wanaweza kuwa hawafahamu, lakini huyu ni moja kati ya mastaa wa kike wadogo wadogo wenye umri mdogo yani, lakini ni star mwenye mkwanja mrefu sana. Paula ana mkwanja mrefu, asikwambie mtu. Na yeye kwa kuwa hana majukumu yoyote yale kwa sasa, siwezi sema hana majukumu yoyote bana. Kwa kuwa hana majukumu mengi kwa sasa, sababu wengi wanaweza wakahisi kwamba kwa kuwa ana umri mdogo basi hana pesa mingi bana. Paula ni moja kati ya mastaa kike Bongo wenye umri mdogo lakini wana mkwanja mrefu sana. Sasa unaweza ukajiuliza mkwanja huo anaupatapataje? Paula ni moja kati ya mastaa ambao wana wafuasi wengi sana katika mitandao ya kijamii. So umaarufu wake anautumia vizuri kwa ajili ya kusaini endorsement kadhaa na kuingiza mkwanja. Yes, hivyo ndivyo ambavyo yeye anaingiza mkwanja. Lakini pia hivi sasa tunafahamu kuwa amekwisha fungua duka lake la fashion. Ni mfanyabiashara. So anaendelea kufungua njia za kumuingizia pesa. Huyu bwana yeye anakamata namba moja kwa kuwa star ambaye anaenda Dubai mara nyingi zaidi kwa mastaa wa kike hapa Bongo. Na akifika Dubai bwana, Paula huwa hafikii kwenye maeneo tu Loko, anafikia katika hoteli za kifahari kweli kweli na kutumia mkwanja mrefu sana kuspendi akiwa huko Dubai. Huyu naye ni kama mama yake tu, yaani maeneo anayofikia mama yake naye pia ni mule mule, lakini Paula yeye anaongoza kwa kwenda mara nyingi zaidi. Yes, hii ndio top 10 ya mastaa wa kike Bongo anaongoza kwa kwenda Dubai kwa ajili ya kula bata. Go by the name Charles Kill, subscribe the Third TV right now ili usipitwe na mastori yote yanayohusiana na burudani pamoja na mastori kuwahusu wasanii wako. Subscribe.